Yani haya ni mambo hayakosekani katika jamii. Kuna watu wengine mko hapa, mtaiingia Ramadhani hali ya kuwa una sintofahamu na ndugu yako Muislamu, hali ya kuwa una ugomvi baina yako na ndugu yako Muislamu, na unatarajia kusemehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. La, jambo haliwi hivyo, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye aliyetuambia yaghfirullah, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamehe waja wake yauma al-ithnain wa yauma al-khamis, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis, illa rajulan, isipokuwa watu wawili, kanat bainahuma shahna, wale ambao iko baina yao ugomvi, kutokuelewana, kutokusemezana. Fayuqal, basi kutasemwa da'huma hatta yastaliha, waacheni hao wawili, hakuna msamaha juu yao mpaka wapatane waelewane. Da'huma hatta yastaliha, waacheni wawili hao mpaka pale watakapoelewana. Ndugu zangu katika imani, kwa nini tunakusudia kama sio makusudi mtu akose msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hali ya kuwa anajua yeye ni mwingi wa kumkosea Allah, akose msamaha na maghfira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala eti kwa sababu ana ugomvi baina yake na ndugu yake, wana kutokuelewana baina yake na ndugu yake? Ndugu zanguni katika imani, wenye hali namna hii ya wapasa ndani ya Shaabani hii waziandae nyoyo zao, wamalizane magomvi yao, na ikifika Ramadhani watarajie maghfira kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.